Mimi nilipitia changamoto ya kutokuwa na kazi miaka 2 nikiwa niko nyumbani. Alafu ndani yake nikakutana na dharau, fedhuli, kiburi na vitu vinafanana kama hivyo.
Hiyo nimeipenda.
Na wakati namaliza ile miaka 2 nikiwa katika harakati za kutafuta kazi, wakati naanza kupata kazi nipo kwenye kipindi cha uangalizi, na napata kesi ya kubaka. Kwa hiyo nipo kwenye kampuni, nimekaa miaka 2 sina kazi. Alafu napata kazi ndani ya kipindi cha uangalizi kazini natengenezewa kesi ya kubaka.
Unapata
Sasa ilikuwa ni wakati mgumu sana, wakati ambao unahitaji namna ya kipekee kuweza kuvuka. Sasa sijui kilipita nini kwenye kichwa changu, labda wewe kitaalamu unaweza kutusaidia, lakini mimi nilikubali kwamba hata hili litapita.
Perfect.
Na nilipita. Na ukweli nina afadhali ya maisha nafikiri kati ya mara 10 ama 15 tofauti na hayo maisha ambayo nilikuwa nayo huko nyuma. Nini huwa kinatokea kwa wale ambao walijaliwa kuweza kama mimi ndani yao, kwa maana ya moyoni na kichwani, na nini huwa kinashindwa kutokea hicho hicho kwa wale ambao wanaoshindwa?
Labda niseme kwa unajua watu tumeumbwa tofauti. Kila mtu ana namna yake. Lakini ukiangalia majority, yani watu wengi ni wale watu ambao cha kwanza like, yani ni watu ambao wamejiwekea ile kwamba mimi haiwezi kutokea. Na ni wale watu ambao pia wana ile hali ya kuona kwamba sistahili, labda niseme. Nikisema hapa mfano wa kaka kwamba kukaa miaka 2 bila kazi, aibu ya mtaani, sio kitu ambacho kila mtu anakiweza. Na niseme kimekaa zaidi, sijui niseme vipi nikio vipi, lakini mimi wanapenda sana maisha kuyarahisisha, kwamba huwa sipendi kutumia akili nyingi sana kwenye kutatua matatizo, hapana. Na ndio maana mimi nasema pamoja na yote, lakini sikuwahi kwenda kwa saikolojia, yani like wale wataalamu hasa, kwa sababu huwa naamini kwamba tiba sio nzuri, yani tiba ile origin yangu mimi mwenyewe, kukaa na kusema naweza, kukaa na kusema itawezekana, kukaa na kusema nakwenda, na kweli ukainuka ukaenda. Kwa hiyo alivyosema kaka hapa kwamba yeye aliweza kupita katika changamoto. Imagine huna kazi miaka 2 unapata kubakwa, sio kitu kirahisi. Labda unatoka hapa ni hiki ambao hata mimi nilikuwa na the same journey kwamba mkiwa kwenye ndoa, uko katika biashara, you are at peak, lakini ndoa inapiga piga nani, you know, unafika unasema unajua nini? Ni mimi na maamuzi ya maisha yangu. Mimi naambia hivi, maisha ni mtu binafsi. Yaani pamoja kwamba kuna, lakini maisha ni mtu binafsi. Kwa hiyo cha kwanza niseme mtu wa aina hiyo, cha kwanza tambua kwanza, wewe sio peke yako ambayo katika situation kama hiyo. Kwa hiyo sio aibu unayofikiria. Hiyo ni katika vile mnaviita kwamba ni vile vichangamoto ambavyo vimejitokeza. Na ndio maana naambia watu wengi wanapata shida kwa sababu pia anataka iwe siri. Leo hii ukiangalia mikutano mingi inayofanyika au matanini hizi talk shows nyingi, watu wanaongelea mafanikio. Mara ngapi ukuta talk show tumekutana hapa kama Zembwela tunaongelea kufeli kwetu.
Na mimi nimefeli hapo.
Kesi zetu za kubakwa, kesi zetu mara ngapi? Kwa sababu kila mtu anataka kuzungumzia mafanikio. Lakini that is the wrong perception of life. Kwa sababu haikupo halisia.
Na hayo mafanikio sasa ambayo watu wanazungumza, yani watu wanayabeba. Kwa hiyo inapotokea mtu ana matatizo anajikataa, anaona mbona kama niko peke yangu, mbona kila mtu anaongelea mafanikio, mbona watu wamefanikiwa, yani kwa hiyo anaendelea kujikataa.
Mafanikio yenyewe mengi ya uongo. Endelea mtaalamu.
Si ndio hicho sasa? Yani watu wanaishi kwa maisha ya uongo ya watu, wanajikataa wao.
Yaani ndio maana mimi nasema uwe wewe, yani be you in life. Yaani sijui niweke vipi, labda mtu asema kwa sababu umeshai, lakini mimi nasema hivi, mimi nilipopita mia NZ hatukupata hizi platforms. Sawa, ilikuwa ni wewe mwenyewe, lakini miaka hii tupo, watu wapo. Kwa wale, ile ndo namna ambayo ya kuona kwamba okay, kumbe hii ndio njia. Huwa nawaambia watu, kwa nini hao watu ambao wanakutana na kesi, kwa mfano watu wenye ukimwi ni nini, ambao wanatoka public anasema na ukimwi, wana uwezo mkubwa wa kusurvive kwa sababu ameshakuwa public akasema. Lakini wale wanaoficha, kwa nini wanakufa haraka?
Good morning. Habari za asubuhi.